Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Iman Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo nataka nikupe elimu namna ya kufanikisha jambo lolote unalolihangaikia kwa wepesi na haraka. Natambua wazi kuna watu wengi wanahangaikia majambo ya aina mbalimbali kabisa, lakini majambo yale yanakuwa ni magumu kuyafanikisha. Wengine wanahangaikia biashara zao, wanapambana kutafuta wateja, lakini wateja hawapatikani. Wamefungua biashara sehemu nzuri, biashara haziendi vizuri. Wengine wanakuwa wanahangaika kutafuta kazi, kazi hawapati. Wengine wanahangaika kutafuta wachumba, wachumba hawapati. Wengine wana wachumba wanahangaika ili waolewe, lakini hawaolewi. Wengine wanaume wanakuwa wanatafuta watu wa kuwaoa, lakini kila wanapopeleka uchumba wanakataliwa ama wanazungurushwa, wanapewa vipingamizi, labda familia ya mume haimtaki mke au familia ya mke haimtaki mume. Kwa hiyo wakati wowote unapokutana na vipingamizi kama hivyo, au mume wako mlikuwa mnapendana vizuri akakuoa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa mume amebadilika, anakuwa mbogo, anakukasirikia, anakununia, nyumbani kwako anachelewa kurudi, labda kama ni mwanaume wengine hao anayeruhusiwa kuoa wake wengi wanataka kuoa wake wengine, lakini wewe hauliziki. Sasa hiki ninachoelekeza ni kitu ambacho ukikifanya basi utaweza kuondoa kadhia yoyote ile ambayo unayoitaka iondoke, na utaweza kufanya jambo lolote lile ambalo linalokusumbua liweze kutimia kwa haraka. Ieleweke, mimi Dr. Mandoto nina kalama na nina elimu kubwa sana ya kuweza kutambua vitu vingi ambavyo vinaweza kukupa wewe msaada. Na pia vitu ninavyokuelekeza hapa mara nyingi ni vitu ambavyo vinavyoweza kukusaidia huko huko uliko. Endapo utafuata yale ninayokuelekeza, utaweza kufanya yale unayotakiwa na ukaweza kufanikisha. Tuchukulie kama wewe ni mtu unayetafuta kazi, labda haupati, una elimu nzuri, kila siku unapeleka maombi sehemu lakini hupati, interview unafanya lakini upigiwi simu za kuitwa pale ulipofanya interview. Labda wewe kama nilivyosema ni mtu ambaye unadai pesa zako, kuna sehemu umefanya kazi mtu anakuzungurusha pesa zako. Labda wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara lakini unatumia nguvu kubwa sana. Hiyo tunaita ni nuksi. Ukaenda kujua wewe una nuksi ama una vifungo ama una mikosi. Hivi vitu vyote ninavyovitaja hapa ni vitu ambavyo unaweza kuvipata kulingana na mazingira, ama unaweza kuvipata kulingana na kurogwa, ama unaweza kuvipata kulingana na kutupiwa jini mbaya, ama unaweza kuvipata kulingana na sehemu unazopita. Ieleweke, waganga huwa wanapiga kafara sehemu mbalimbali, ikiwepo njia ya panda. Huwa tunawapeleka watu njia za panda kwenda kuwaagua, na kuna vitu kama nazi tunawapeleka au viungu watu wanavunja, huwa wanaacha mikosi yao, nuksi zao pale. Hiyo ni taratibu ya kiganga, lakini wewe unaweza ukapita katika saa ya zohari na ukaikumba ile nuksi ukabaki nayo kwenye mwili wako. Unakuwa haujarogwa na mtu yoyote, lakini umeikumba hiyo nuksi njia ya panda. Na huwa tunakwenda kupeleka vifungo vya watu tunavitupa pale, watu wapate kuwa salama. Labda wewe ukapita katika ile siku ya Jumanne katika saa ile ya zohari na wewe ukapata kukumba kifungo kama hicho. Kwa hiyo ukipata vifungo vya kurogwa, vya kukumba njia ya panda, ama vya kuvipata kwa mwanamke ama kwa mwanaume kupitia na mahusiano mbalimbali, unavyoweza kufanya, unaweza kufanya vitu vifuatavyo. Kama tayari umeshajigundua wewe una mikosi, una nuksi, una balaa, labda una mambo ambayo mbalimbali yanafanya mambo yako yasifanikiwe, ama ukachukiwa bila sababu, unachotakiwa kufanya ni kufanya vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, utatakiwa kutafuta vitu vinaitwa hambali. Na ieleweke, hizi hambali ziko za aina mbili. Kuna hambali za kawaida na kuna hambali za bahari, ambazo hizi ndio hambali za majini. Na hizi hambali bahari ambazo ni hambali za majini ndizo ninazozungumzia hapa. Na zinapatikana wapi? Hizi zinapatikana kwenye maduka makubwa ya dawa za asili. Sio maduka ya kawaida, maduka makubwa ya dawa za asili. Utakwenda kwenye maduka yale makubwa, utakwenda kununua hambali nyeupe 7 na hambali nyekundu 7. Ukishachukua hambali nyeupe 7 na hambali nyekundu, hambali nyeupe 7 na nyekundu 7, utanunua sufuria zile za aluminium zile ambayo haijawahi kupikiwa. Utachukua hiyo sufuria na zile hambali, alafu utanunua maziwa lita 2, maziwa ya ng'ombe, maziwa fresh, sio ya mgando. Na hayo maziwa uhakikishe ni maziwa ambayo hayajachanganywa na maji ya aina yoyote, ni yale maziwa fresh kabisa. Kama itakuwa nzuri zaidi katika mazingira, ni vizuri yakakamuliwa ukiwa unaona kama uko katika mazingira kama hayo. Lakini kama haupo mazingira ya kijijini kiasi kwamba ni yale mazingira tu unakuta maziwa yamekamuliwa, inachotakiwa uhakikishe ni maziwa yanakuwa yawe hayajachanganywa na maji. Utakachofanya, utachukua hiyo sufuria mpya, utachukua hambali nyeupe 7 na nyekundu 7, utachukua na hayo maziwa lita 2, alafu utachukua na udi 7 za vijiti. Moja kwa moja utatoka hapo utakwenda mpaka ndani ya chumba chako unacholala. Hii inatakiwa ifanyike kwenye chumba unacholala ama kilingeni kwa mganga husika. Kama ni mimi Dr. Mandoto, umekuja kwangu, tutafanya hiyo kafara ukiwa kwangu. Kama upo kwako, utafanya nyumbani kwako, kwenye chumba unacholala. Utakachokifanya ni kwamba utaingia kwenye chumba chako, utawasha zile udi 7. Ukishawasha udi 7, utatoa nguo zako zote.
Kama una nguo yote nyeupe utajifunga ile nguo nyeupe. Kama hauna, na kushauri ununue kitambaa cheupe, maana utatakiwa kutoa nguo zako zote na utajifunga kile kitambaa cheupe, na hautakiwi kuwa na nguo ya ndani. Unatakiwa ujifunge kitambaa cheupe tu peke yake. Utakachokifanya baada ya kufanya hayo, utaiweka ile sufuria mpya mbele ya ulipo. Ukiweka mbele pale, utakachokifanya utachukua yale maziwa utayamimina. Lita moja utaiweka na mkono wa kushoto, lita ya pili utaiweka na mkono wa kulia. Ukimaliza utanuia manuizi ya kile unachokikusudia. Kama wewe una ugomvi na mume wako, labda mume wako hakupendi, anakuchukia, anakukasirikia, anakuudhi, utanuia hiyo kazi iweze kuondoka katika maisha yako. Kama wewe haupati kazi, unajituma kila siku kupeleka barua kufanya interview, hauitwi kwenye hizo interview, hupigiwi simu, ina maana utatia nia kuondoa kadhia na vifungo hivyo ili uweze kuitwa kwenye zile interview ulizofanya. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hupati kizazi, utatia nia ya kuweza kuondoa vifungo na nuksi uliokuwa nayo ili uweze kupata kizazi. Kifupi, utaweza kutia nia kulingana na shida yako na lile jambo unalotaka litokee ambalo ni la heri katika maisha yako. Ukishaweka yale maziwa ambayo kama nilivyosema, lita moja utaweka na mkono wa kushoto, lita moja utaweka na mkono wa kulia. Ukishamaliza kunuia yale manuizi yako, utachukua zile hambari. Kama nilivyosema, hambari zinatakiwa ziwe nyeupe na hambari nyekundu. Hambari nyeupe utashika na mkono wa kulia, hambari nyekundu utashika na mkono wa kushoto. Utazikumbatia zile hambari saba, huku saba na huku saba. Utatia nia, utasema mimi fulani bin fulani, naomba masharifu na maruhani mnifungulie baraka zangu na nuru zangu, mimi fulani bin fulani. Unataja jina lako mara saba, unasema shida yangu, unaiwakilisha shida yako ni hii, naomba kwa hambari hizi nipate nguvu kutoka kwenye ufalme wa majini kwa lengo la kuweza kunifungulia mambo yangu, nipate nguvu kutoka kwenye ufalme wa malaika wa baraka ambao watanifungulia mambo yangu. Jambo lako lile unaiwakilisha kama nilivyosema, kulingana na shida yako. Utaweka kwa kutumia mkono wa kulia, alafu utakuja kuweka na mkono wa kushoto. Ukishamaliza kuweka zile hambari nyekundu na nyeupe, baada ya kufanya mchanganyiko wa maziwa na hambari nyekundu na nyeupe, na kipindi hicho umeshawasha udi, ina maana utachukua ile sufuria utajibandika kichwani. Utaiweka kichwani mwako ukiwa umeshika huku na mkono wa kulia na mkono wa kushoto, umeishika kichwani. Utatia nia kwa kile unachotaka kukipata. Kama ni mchumba, kama ni mume, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni uzazi, utatia nia. Ukishamaliza hapo, utachukua huo mchanganyo, utakwenda kuuweka kwenye ndoo ya kuogea na utachanganya na maji. Na maji yanayotakiwa kuchanganywa hapa, naomba nieleweke, ni maji ya aina mbili tu. Ni maji kutoka baharini, na kama sio maji kutoka baharini, utakwenda kuchanganya na maji yanayokuwa yanakimbia. Utaenda kuchota maji kwenye mto unaokimbiza maji. Haitakiwi uchukue maji ya bwawa au ya kisima, hayatafaa. Yanatakiwa maji ya bahari ama maji ya mto unaokimbiza. Utaenda ile sehemu maji yanayokimbia ndio utachota hayo maji, ndio utatumia kwa kuoga, kwa kuchanganya na hayo maziwa. Na ieleweke, hii kafara unaoifanya unaifanya nyumbani kwako ama kilingeni kwa mganga. Usije ukaenda kuoga kwenye mto au baharini. Hii unaoga nyumbani kwako ama kwenye kilinge cha mganga. Na unapooga mara nyingi, ukioga chooni sawa, ukioga bafuni pia ni sawa. Lakini kwenye kuoga pia kadhalika unanuia, unasema mimi fulani bin fulani najitakasa nyota zangu, mwili wangu, nafungua vifungo vyote vilivyofungwa, nimefungwa na wachawi, najifungua, nimevikumba njia panda, najifungua, nimevikumba kwenye mti mkubwa, najifungua, makaburini najifungua, kwenye jalala najifungua, najifungua nipate riziki, nipate vipato. Kama ni kwenye biashara, unaomba biashara. Kama ni mambo ya mchumba, unaomba upate mchumba. Kama ni mume, unaomba upate mume kulingana na shida yako. Ukishamaliza unaoga hayo maji, unaanza kujimwagia kichwani, yanakuwa yanatiririka. Na ukishamaliza kujimwagia pale, umeshamaliza vizuri, utaweka na maji yako ya kawaida. Kama utaoga na sabuni pia ni sawa, kwa sababu natambua maziwa yanakuwa yana shombo fulani. Kwa hiyo unaweza ukajitakasa kwa kutumia maji mengine, lakini hii ni baada ya kuwa umeoga kwa kutumia yale mchanganyiko wa maji ambao uliochanganya na hayo maziwa. Ukisha kuoga hapo, unakuwa umejifungua na mambo yako yatakuwa yanakwenda vizuri. Na baada ya kumaliza zile udi utakwenda kuzizima na kafara yako itakuwa imeishia hapo. Lakini kafara hii, baada ya kumaliza kuoga, kumaliza kafara hii, ninachokushauri ili matokeo yako yaweze kuja kwa haraka, na kushauri utoe sadaka. Yaani kafara hii uisindikize na sadaka maalum, na sadaka hii inakuwa ni sadaka kwa watoto yatima, kwa maskini wasiojiweza, wajane na wazee. Ieleweke, makundi hayo ni makundi muhimu sana. Makundi ya maskini. Maskini ni mtu hata asio na uwezo, kwa unayemfahamu wewe, unaenda kumpatia. Yatima ni mtoto aliyofiwa. Mtoto ndio yatima, hakuna yatima mtu mzima. Yatima ni mtoto aliyofiwa na baba yake na mama yake. Mtu akishafika miaka 20 huyo sio yatima, haisabiki katika kundi la yatima katika kafara hii. Yatima ni mtoto mdogo aliyoachwa na baba yake na mama yake, huyo ndio yatima, unapeleka sadaka zako. Wazee ni mtu yeyote aliyofikisha kuanzia miaka 50 kwenda juu, unaweza kumpa, hiyo ni sadaka yake ya mzee. Lakini wajane ni mwanamke yoyote aliyofiwa na mume wake.
Unakwenda kupeleka sadaka yako. Lakini kama ni Muislamu unapeleka sadaka msikitini, kama ni Mkristo peleka sadaka kanisani. Utakuwa umefungua malaika wa baraka, watakuja kufanya yale uliyoyaomba kwenye kafara yako ile yaweze kutokea kwa haraka na upate kufanikiwa. Kabla ya siku 7 mambo yako yatafunguka. Ukifanya hivyo, kama huna kazi utapata kazi, kama huna mume utapata mume, kama mume wako mlikuwa hamuelewani mtaelewana, kama ulikuwa hupati ujauzito utaanza kuona dalili za wewe kupata ujauzito. Na naamini ukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu na malaika wa baraka na masharifu na maruhani watakufungulia neema na baraka kwa kile ulichokuwa unakikusudia. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Kama una jambo lolote linalokusumbua, una mtihani wowote unaokusumbua, una magonjwa yote yanayokusumbua, una nuksi, una jambo lolote ile unaona unaweza kupata msaada kwangu, naomba unipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini nakuomba ufanye jambo la kiungwana kwa kusubscribe channel yetu hii ili tuendelee kuwa familia kubwa na uweze kupata elimu kadri ninavyokuwa nimeziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.